Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2022, siku ya Jumanne, ikiwa ni juma la pili la mwaka C wa kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Margareta wa Hungaria Mtawa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 16 aya ya kwanza hadi aya ya 13. Injili yetu ni Injili ya Marko sura ya pili aya ya 23 hadi aya ya 28. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya pili aya ya 23 hadi aya ya 28. Ikawa Yesu alipokuwa akipita mashambani siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani wakivunja masuke. Mafarisayo wakamwambia, tazama, mbona wanafanya lisilokuwa halali siku ya Sabato? Akawaambia, hamkusoma popote alivyofanya Daudi alipokuwa ana haja na kuona njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu zamani za kuhani mkuu Abiathari, akaila mikate ile ya uonyesho ambayo si halali kuliwa ila makuhani, akawapa na wenziwe? Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tutakusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuzingatia maana ya Sabato. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo alitaka watu waishi imani yao kwa akili na sio kwa kufuata mkumbo tu. Kutekeleza Sabato kulitaka akili ya kufikiri na kuamua nini Mungu anataka kwa wakati huu na sio alivyotaka tangu zamani. Kanuni za zamani, mpenzi msikilizaji, lazima zitazamwe katika mwanga wa sasa bila kupunguza umuhimu na umaana wake. Kanuni ya kimaadili, mpenzi msikilizaji, inaruhusu kukiuka kanuni nyingine ndogo pale kanuni kuu, mathalani kanuni ya upendo, inapokiukwa, yaani epikeia. Wazo hili, mpenzi msikilizaji, haliwezi kubadilika au haliwezi kukubalika kwa mtu yeyote anayefuata kanuni kama ilivyoandikwa, hata kama kanuni inamtaka akiuke kanuni kuu ya upendo. Tunajifunza umuhimu wa kuwa na uvumilivu wa kidini, hasa injili yetu ya leo. Tusiharakishe kukosoa dini za wengine hata kabla hatujaelewa vizuri misingi ya imani zao. Aidha, mpenzi msikilizaji, tusiwalazimishe wengine kufuata misingi ya imani yetu kama hawako tayari kufanya hivyo. Na kufanya hivyo, malumbano ya dini kamwe hayatajenga upendo, ila yanatishia kubomoa upendo uliosimikwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa gharama kubwa. Hivyo sisi, mpenzi msikilizaji, yaani mimi na wewe, kamwe tusikubali kupoteza maana ya Sabato. Yaani mfano, unaumwa siku ya Jumapili, unaumwa kabisa, una mafua makali, eti kwa sababu tu tunasema kwamba, sio tunasema, sio kwa sababu tu kwamba amri za Mungu zinataka kuhudhuria misa takatifu na Dominika zilizoamriwa, alafu unaumwa ukajilazimisha kwenda kanisani.
Ndugu yangu, ukienda kufia huko au ukienda kuambukiza ugonjwa huko kanisani wenzako, kuna maana kubwa ya kuelewa Sabato. Au na mgonjwa yuko fani, kwa sababu tu eti kwamba Dominika ni siku ya amri. Ndiyo, ni siku ya amri, lakini kama una mgonjwa yuko fani, piga magoti, sali, muombee ukiwa pamoja naye, maana anahitaji pengine msaada wa kumnyanyua, kumfanya hivi, kumfanya hivi. Hiyo ndiyo maana ya kuitafsiri Sabato, na sio tu kujilazimisha uko mgonjwa wodini, utoke wodini uanze kukimbia kwamba leo ni Dominika niende kanisani nikasali. Hapana, huko ni kutokuelewa maana ya Sabato, kama walivyofanya Mafarisayo. Hawakuelewa maana ya Sabato, ndio maana wanamlaumu Yesu kupitia wanafunzi wake kwamba wanafunzi wake wanavunja masuke siku ya Sabato, maana haikuruhusiwa. Hivyo wanamuona kama Yesu na wanafunzi wake ni watu waliokiuka Sabato. Basi mimi na wewe tumuombe Mungu atusaidie kwa maombezi ya Mtakatifu Margareta wa Hungaria Mtawa, yeye aliyeelewa vizuri Sabato akaiishi na kuwafundisha wengine. Atuombee basi mimi na wewe tuweze kuishi Sabato hiyo na kuwasaidia wengine waweze kuelewa maana ya Sabato. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Frateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia tafakari njema, Jumanne njema, neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.